Yes, Kipenga Extra saa 6 hiyo na dakika 4 tunaendelea kutazama kwa kuanza kwa yale ambayo tumekujuza kwamba tutayatazama hapa. Kumbuka pia unatazama live muda huu kupitia YouTube channel yetu ya East Africa Radio pamoja na TV, lakini pia kwa upande wa facebook.com/EATV huko nako pia unatutazama muda huu. Kwa upande wa online kupitia TuneIn nako unatusikiliza, lakini pia kupitia www.eastafricaradio.com kupitia website yetu, huko nako pia unatupata kwa uzuri kabisa na jambo linakuwa jambo ni furaha pia kumwona Nabii Meja akiwa amepiga uzi wake wa Simba, manake akiendelea kuonyesha na kudhihirisha kwamba yeye ni mnyama licha ya mambo yote, ila jezi inavalika Meja. Utambulisho haupotei.
Sasa utafanyaje? Uwezo ukamtupa mtoto wako sababu ana upele.
Au ndio miamko umeikuta ya kwanza?
Hapana. Hizi nguo zinafuliwa na mama Chanja bwana.
Mama yupo.
Kwa hiyo sio kwamba eti unakutakuta kama Jof Master. Yaani kwamba
Kwa huyu hapa. Huyu ndo msela.
nani? Jof Master si anaishi kwa mjomba wake?
Kwa hiyo yeye na Manema wote wapo kwa mjomba?
Anaishi kwa kweli.
Haiwezekani.
Mimi nimesoma naye, hamna, nimesoma naye huyu Jof Master.
Ameamua kutarget. Umesoma na Joff? Mmesoma wote?
Tumesoma wote.
Nyinyi mmesoma wote? Haiwezekani.
Na Meja? Nimesoma naye Meja. Kwa namjua, ndio maana ananifuata.
Haiwezekani. Ndio kwa mara ya kwanza nasikia hii kitu.
Ndio nakwambia sisi tumesoma wote. Kwa hiyo mimi Meja namjua vizuri, anajua vizuri.
Shule ya msingi, sekondari?
Zote tumeenda sawa mpaka sekondari.
Serious.
Hawaoni.
Serious.
Au kwa hiyo anaishi kwa mjomba wake, sio kama anatania.
Sio hauni. Sio hauni.
Eh?
Huyu anaishi kwa mjomba wake.
Oya.
Ajitetee. Hii script.
Ni kweli mmesoma wote?
Ndio.
Tumesoma wote na Meja.
Hilo darasa sijui ilikuwaje.
Unajua tumesoma wapi? Si Lugalo hapo.
Mmesoma Lugalo.
Na Meja tumesoma wote.
Omari Majani?
Tujasoma naye.
Hajasoma naye sisi.
Waliosoma na Reliant nani?
Nani?
Reliant Lusajo amesoma na kina nani?
Lusajo sisi hatujajua wale wanaonekana.
Lusajo kwa ni mmekoma magorofa huko.
Ni magorofa haya na nahisi alisoma Mirambo yule kama sawa.
Magorofa haya TRA. Anasoma Mirambo.
Nilikuwa namuonaonaga sema nahisi tunakosoma sisi tunasoma Lugalo.
Mirambo ndo amesoma kina Majani.
Si unajua sisi na Meja.
Amesoma Lugalo. Lakini Mirambo na Lugalo si ndo kijiwe kile kile.
Ndio sawa tulikuwa tunapishana.
Kijiwe kile kile.
Mpaka Meja anaenda kutoa wimbo wake na Mzee Kingwendu aliniambia mimi nitakuwa na mimi nishiriki sema nkaa
Kwa hiyo Meja akasoma Lugalo.
tumesoma wote.
I say. Bwana fresh.
Yala.
Maeneo ambayo naamini watu wangenyooshwa ila wametoka watukutu.
Hao jamaa hao wamesoma shule moja ila hawajasoma darasa moja.
Hawajasoma darasa moja ila shule moja.
Hii kamba.
Sio kamba.
Unajua mimi unaniatia mashaka.
Meja sikiliza, au tulete vyeti waone labda kesho. Tulete vyeti vyetu.
Sawa, nyi pambaneni. Watu sana wajua. Mimi mtu wangu wa kwanza atakuwa Omari Majani.
Alafu hii script imegeuzwa hii.
Imegeuzwa.
Ibra, jambo dogo tu. Unajua watu wanawafahamu wawili. Kuna mtu atatuma message tu hapa, hao wauni hao.
Kuna mtu tuna message tu. Utasikia kuna mtu kasoma Boma huko, kumbe Meja kasoma Ilala huko Boma. Bana, hawa ni wadau ambao tunaishi nao, mashabiki ambao tupo nao hapa kila siku na jambo linakuwa jambo. Bana, kwa kuelekea viwanjani bwana, jana wakati tunatoka hapa kwenye Kipenga Extra, dakika moja tutumiaga taarifa ya TFF ikawa inapanda kuhusiana na swala zima la utoaji wa tuzo, na sisi stories zikaanza hapo hapo, baadaye jambo likateka nchi na majibu yamekuwa ni mengi sana mitandao na jinsi ambavyo vitu vinakwenda, na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwenye swala zima la mvuto kwamba mvuto utapungua, lakini ni jambo ambalo pia kikanuni inaonekana lilikuwepo. Kabla ya kusikia kutoka kwenye mamlaka, hususan kusikia kwa upande wa bodi ya ligi, Meja, tayari taarifa kwamba tuzo zitatoka, lakini kipindi ambacho tutakuwa na michezo ya ngao ya jamii, watu wengine wanasema tayari mvuto utakuwa umepungua. Kwa kwao umelichukuaje? Ni fresh tu au kuna radha ile mnaona mimi nitapungua?
Kwa masikitiko makubwa ukiangalia chama chetu cha mpira kwa maana ya Federation, TFF, yeye ndio hiyo.
Saizi ni shirikisho.
Kwa maana ya Federation imekupita mbali kidogo.
Hajanipita.
Okay.
Chama, association na federation ni hadhi tofauti. Ukishakuwa shirikisho kuna sehemu umesogea.
Sijasema Federation hapa.
Au umesema chama, ulianza na neno chama.
Ndio sasa sijamaliza mazungumzo na nikatia juu vipi?
Sijakukatisha, si nimekuwahi. Unajua kusema chama unawashusha.
Basi Federation.
Chama kiliondoka na fati.
Okay, Federation yenyewe mara nyingi tunakuwa tunazungumza ya mambo kwamba wanafanya vitu kwa mazoea. Kuna wakati kanuni wanazisigina wenyewe. Yaani linaweza likapangwa jambo ambalo ukiliangalia kikanuni Inatakiwa liende hivi, lakini kutokana na mambo yao wakati mwingine utashi, na kwa sababu hakuna watu wa kuwauliza, na hata ukiwauliza kuna wakati unaambiwa muende mkasome. Mliwahi kuuliza swali kama hilo waandishi, mkaambiwa mnatakiwa muende shule. Kwa sasa ule ubabe wa kuendesha vitu kama vile, kwa sababu ili swala linatakiwa kikanuni tu, kama utaratibu kwamba unatakiwa baada ya ligi kuisha siku ya kwanza, ya pili, ya tatu tuzo itolewe. Lakini unaona namna ambavyo mpira unavyoendeshwa ndio hivi yani ndio tulivyo. Yani kwa kifupi, yani huu ndio uhalisia wetu.
Wewe kama mshabiki unadhani kuna kosa lolote kubwa kwa sababu kwa taarifa na ile ya TFF namna ambavyo ilizungumza ni kwamba wanataka kuboresha, kufanya vitu viwe vizuri zaidi.
Sasa kuboresha manake huu mpira sio mali ya mtu. Umeelewa? Yaani mpira ni mali ya watu. Washirikishe sasa watu ili kusiwe na sintofahamu kwa wadau. Mpira sio mali ya TFF kwa maana ya Bakaria na wenzia. Mpira mali yetu wote. Kwa unapotaka kufanya jambo unawashirikisha watu ili tunapokuja hapa kuzungumza, ina maana pengine labda msemaji wa Simba wa Yanga wa Prison wa nani aseme sisi hilo tulisikia au tulikubaliana.
Ingetokea Meja taarifa ungekuwa umeisikia miezi miwili nyuma ingekuwa sawa.
Isingekuwa shida, si makubaliano, kwa sababu kanuni hazijengwi na nili labda na mizimu au mashetani. Si mnakubaliana? Yaani hata unaposia constitution inajengwa na wale ambao itahusika nao, itaongoza.
Itawaongoza.
Sasa kama wao mtu anaamka tunakwambia finali itakiwa ichezwe Manyara, imetoka hapa imechezwa Zanzibar. Manake hayo ni yani mtu ametulia tu anaona nani atakayeniuliza? Ukiuliza utaambiwa kwamba nenda kasome.
Hii ya Manyara changamoto ilionekana.
Si changamoto, kanuni. Tunaangalia hapa kanuni. Hakuna changamoto yote.
Ndio nasema ya Manyara changamoto ipo.
Hivi unajua mpaka sasa hivi TFF haijatoa adhabu kwa Simba na Yanga kwa mechi yao ile ambayo mwingine sio hakuingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo.
Ipi?
Unalijua?
Ipi?
Mechi ya juzi ambayo sisi tulifungwa na Yanga hapa.
Mechi ya juzi
Ya mwisho 2-1.
2-1.
2-1.
Kuna watu wamebadilisha nguo kwenye vyumba ambavyo sivyo.
Ile mechi Yanga alipigwa faini akitajwa kwamba milioni 5.
Milioni 5.
Yanga faini zimetoka.
Kwamba wamekuwa wakifanya mara kwa mara.
Wamekuwa wakifanya hivyo mara kwa mara. Yanga kapigwa maximum. Yaani ile ya juu kabisa kikanuni.
Maximum wapi? Milioni.
Milioni 5.
Inaanza 500,000 mpaka milioni 5. Kapigwa ya juu kabisa. Kwa sababu kafanya hivyo kwa misimu almost mitatu mfululizo.
Sikiliza. Nisikilize.
Amefanya hivyo, kapigwa 5.
Hapo kuna Simba kwa sababu Yanga inasemekana wanasema
Wamepigwa wote. Wamepigwa wote kwenye ile adhabu.
milioni 5.
Hapana.
Hawajapigwa 5-5. Kuna muda unapigwa maximum kama tabia yako ni ya kujirudia. Kwa hiyo
Hapana. Hiyo labda nilikuwa nakata mkaa labda hiyo siku hiyo.
hiyo taarifa imetoka, upo nyuma Meja.
Sema labda nimweke sawa Meja. Scenario iliyokuta Simba na Yanga kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, chumba cha Yanga kilikuwa tayari kwa sababu kilikuwa kinafanyiwa renovation, na wakati wameingia kwenye vyumba dari hata juu halikuwepo.
Yes.
Walikuwa wamesetiwa tu zile sehemu za kukaa, lakini air condition ya chumba haikuwepo pia. Kwa hiyo kutokana na uzito wa hewa, madaktari walishauri kwamba Young Africans wasibadilishie vyumba, wasibadilishie nguo pale, na wakapewa eneo la waandishi kubadilishia nguo. Second half Simba nao pia wakaja na complaint zile zile kwamba AC za vyumbani hazifanyi kazi, kwa hiyo hewa inakuwa nzito. Nao pia second half hawakutumia vile vyumba, kaja akatumia nje.
Hawakutumia, yes. Na taarifa ilisema hivyo.
Yes, taarifa ilivyokuja baadaye TFF wakaweka straight kwamba mtaalamu wetu ameenda kuthibitisha kama je ni kweli kulikuwa kuna hewa nzito
Hiyo nzito.
Walichukua sample.
au hakukuwa na hewa nzito. Walichukua sample ya hewa ambayo zilikuwa kwenye vile vyumba.
Sample, yes.
Kwa hiyo adhabu zilizotolewa kwenye ile game hazikuhusisha yale matukio ya kubadilisha nguo, bali ilihusisha matukio ya nje ambayo Young Africans kupitia milango isiyo rasmi, pamoja na Simba nao kuna vitendo vingine ambavyo walifanya out ya kubadilishia tu nguo kwenye vyumba visivyo rasmi.
Kwa sababu hilo la sample lilikuwa lijatolewa majibu kwamba walipewa adhabu kutopita kwenye milango, lakini kwa kile ambacho waliclaim, kwa sababu Simba aliingia kwenye chumba na Yanga hakutumia kabisa.
Yeah.
Na kama nakumbukumbu nzuri, Privadinho alikuwa wa kwanza kuandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba majirani zao wana, yani kwamba michezo michafu ya vyumbani nini, kwa Yanga hakuingia kabisa. Simba aliingia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hakurudi. Kwa hiyo TFF ndo wataalamu wao wakawa wamechukua utaratibu unaendelea, lakini kupita mlango usio kwa rasmi watu walishakula adhabu
Na tumkumbushe pia kwamba TFF walitoa, Yanga walikuwa na excuse kama alivyosema nani Samuel kwamba Yanga walikuwa na excuse ya kuto kuingia kwenye ambayo ilitakiwa ithibitishwe na walichukua sample.
ambayo inapaswa kuthibitishwa na majibu yanasubiriwa.
Sasa mpaka leo hawajachukua. Na kumbuka kuna mechi moja ya Prisons nayo ilikuwa inapigwa nafikiri Mbeya.
Nayo kuna viongozi wamelimwa adhabu, timu imelimwa adhabu kwa kuto kuingia, lakini sample haikufanya nini? Watu wakawa wanalalamika, wadau wakawa wanalalamika. Kwa nini sample ichukuliwe?
Nakumbuka hata kuna msimu Azam
Kwa nini sample ichukuliwe kwenye mechi ya Simba na Yanga alafu mechi ya Prisons ipite hivi hivi?
Kasuga, kuna adhabu na kuna onyo. Hayo ni maonyo kwa sababu unapo mtu anafanya tukio ambalo ukiliangalia kwenye soka alipendezi, alafu unapomwambia mtu milioni 5 kwa hizi Simba na Yanga ni kama mimi niambia sasa hivi nitoe shilingi 1000 2000.
Hiyo ni kanuni. Hiyo ipo kwenye kanuni.
Hujanielewa. Nakwambiaje? Hilo ni onyo, wewe unaambiwa usifanye.
Sio onyo, kapigwa faini. Onyo na faini ni tofauti.
Faini gani ambayo hata mimi naweza kuimudu?
Sasa hiyo ndio maana nakwambia hiyo ni kanuni.
Na ndio maana una hivi vitu vinajirudia. Yaani kwa mfano ingekuwa pengine unapokwa pointi, umeelewa? Ingekuwa ni ngumu kidogo.
Sasa Meja, nikusaidie ndugu yangu eneo moja.
Lakini kumwambia mtu milioni 5
Nikusaidie eneo moja.
nisaidie.
Hukutakiwa kusema onyo. Utakiwa useme adhabu ndogo.
Adhabu.
Kwa sababu onyo na adhabu ni vitu viwili tu.
Ndio onyo tu.
Ukipewa onyo maana yake umeonywa usirudie. Ukipewa adhabu maana yake umeadhibiwa kwa kosa ulilolitenda.
Sasa unaadhibiwaje? Yaani una shilingi 10,000 alafu unapewa adhabu ya shilingi 1,000. Hiyo inakuwa adhabu hiyo.
Hii shule mliosoma nyinyi wawili nyinyi. Ili darasa lenu hilo. Bana, wewe ni Nabii Meja, yeye akizungumza kuhusiana na issue nzima ya tuzo na akisema ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea tokea mara kwa mara, ni kama ubabe vile na vitu kama hivyo. Shabiki wa Simba Sports Club akiwa na jezi yake. Lakini tumsikilize afisa habari wa bodi ya ligi Tanzania Bara TPLB ambaye ni Karim Boimanda, yeye akitolea ufafanuzi jambo hili kwa kisisitiza kwamba wao kama bodi ya ligi wao hawana tuzo ni za TFF. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi na wala mkanganyiko huko usiwepo. Huyu hapa akizungumza na Wastara Msese kuhusiana na taarifa hiyo ya tuzo na namna ambavyo imeleta contradiction kwa wadau mbalimbali wa michezo hapa nchini.
Kuna masuala mawili matatu ambayo yamezuka baada ya taarifa hiyo na umekuwa ni mjadala mkubwa sana. Cha kwanza kabisa kikiwa ni jambo la kikanuni kwamba kanuni inasema tuzo zinapaswa kufanyika si zaidi ya siku tatu tangu kufanyika kwa mchezo ule wa fainali ya SA.
Ndio. FA.
Yes, ni sahihi kabisa. Lakini kitu ambacho wadau wanapaswa kukikumbuka ni kwamba tuzo zile zinazozungumzwa ni tuzo za ligi, si tuzo za TFF. Sisi bodi ya ligi kuu Tanzania tuna ligi zetu ambazo ni tatu. Tuna ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship ya NBC pamoja na First League. Kanuni hizo zilizotaja siku tatu ni kanuni za ligi, si kanuni za mashindano yote ya TFF. Sasa kuna jambo moja ambalo watu wanapaswa kujiuliza kwamba kama kanuni ya ligi let's say ya ligi kuu inasema tuzo zifanyike ndani ya siku tatu tangu kuchezwa kwa fainali ya kombe la shirikisho. Je, ligi ya wanawake imeisha, michezo ya playoff inakuwa imeisha. Yote hiyo ni michezo ambayo iko chini ya shirikisho. Sasa hii kanuni ni kama nilivyosema awali, ni kanuni ya ligi na inazungumzia tuzo za ligi. Hizi tuzo zinazozungumzwa na TFF ni tuzo za TFF ambazo hazihusishi ligi zetu tu. Sisi bado hatujaanza kutoa hizo, tutakwenda baadaye bodi ya ligi kuu Tanzania tutakuwa tunatoa tuzo za ligi ndio ambazo zitakuwa zina comply na hizi kanuni. Kwa hiyo kuhusiana na swala la kanuni, jambo liko hivyo. Watanzania wapenzi wa mpira wa miguu waelewe kwamba hakuna kanuni yote iliyovunjwa kwa tuzo hizo kupelekwa kipindi cha fainali, siku ya fainali ya ngao ya jamii. Hakuna kanuni yote iliyovunjwa.
Lakini Karim Boimanda, umesema tuzo hizo ambazo zimeainishwa ama ambazo TFF wameghairisha ni tuzo zao, tuzo zenu zipo, lakini hii kanuni ipo katika kanuni za ligi kuu ambazo ndizo mnazisimamia ninyi na mmekuwa mkiweza kuadhibu pia baadhi ya watu ama wadau ambao wamekuwa wakizivunja hizo kanuni.
Kanuni hiyo kanuni ambayo wewe umeitaja hiyo ya siku tatu ni kanuni ya ligi. Ipo kwenye kanuni za ligi kuu, ipo kwenye kanuni ya championship, ipo kwenye kanuni ya First League.
Okay. Ya First League.
Haipo kwenye kanuni ya ligi ya wanawake, haiko kwenye kanuni ya ligi za vijana, haiko kwenye kanuni zingine zozote za michuano ambayo iko chini ya TFF. Kwa hiyo kanuni kama tuzo za ligi ambazo kwa sasa hazifanyiki, zitakuja kufanyika baadaye, ila kwa sasa hazifanyiki. Zenyewe ndizo ambazo zinabanwa na hii kanuni.
Sio tuzo za TFF. Tuzo za TFF hazibani na kanuni za ligi, kwa sababu TFF wenyewe wana michuano mingi mbali na hizi ligi ambazo sisi tunazisimamia na kuziendesha.
Sasa kama kwenye ligi kuu ndio kanuni hiyo kwamba inatofautisha ligi na TFF, kwa nini iseme baada ya shirikisho wakati shirikisho haipo katika usimamizi wa bodi ya ligi?
Ni kwa sababu kanuni za ligi kuu zinataka tuzo zake, tuzo za ligi zifanyike katika kipindi hicho, si kanuni za TFF. TFF hawazuiwi na kanuni yoyote kufanya tuzo katika muda wowote, hawana kanuni inayowazuia. Tusichanganye kanuni za ligi na vitu ambavyo viko nje ya ligi.
Idadavue vizuri.
Michuano ya wanawake haiwezi kuongozwa na kanuni za ligi kuu. Sijui unanielewa vizuri Wastara. Kwenye tuzo za TFF, si unajua kuna tuzo ya wachezaji ya michuano ya ligi ya wanawake. Sasa kwa nini ligi ya wanawake ilindwe ama izuiwe na kanuni za ligi? Ni vitu viwili tofauti, ni ambapo natamani tu wadau wafahamu kwamba hiyo kanuni wanaizungumza, hii kanuni wanaizungumza ni kanuni ya ligi, na hizo ni tuzo za ligi ambazo hazihusiani na tuzo za TFF. Kwa sasa hivi hatufanyi tuzo za ligi, kinachofanyika ni tuzo za TFF ambazo zina compile pia washindi kutoka kwenye ligi zetu. Kwa hiyo kama TFF wameamua kusogeza mbele tukio lao, haliwezi kuzuiliwa kwenda mbele kwa sababu kanuni hii iliyotaja haizungumzii tuzo za TFF, inazungumzia tuzo za ligi.
Umejiondoa.
Yes, bwana huyo ni Karim Boimanda akizungumza na Wastara Msese kuhusiana na swala zima la tuzo na majibu ambayo kutoka bodi ya ligi, wao hawana tuzo. Tuzo hizi ni za TFF. Na tumezungumza na bodi ya ligi kwa sababu kanuni ilionekana ipo kwenye
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
bodi ya ligi kwenye kanuni zake za msimu. Kwa hiyo anasema bwana, wao jambo hili si la kwao, ni jambo la TFF. Na kama ambavyo taarifa ya TFF imesema hapo jana kwamba jambo kubwa zaidi ni kuboresha tuzo hizi, na ndicho ambacho wameendelea kusisitiza kwamba sababu kubwa ni kufanya vitu kuweza kuwa vizuri zaidi. Na kwa kusoma taarifa ya TFF ambayo walitoa hapo jana ikiwa tayari na kwenda kukamilisha siku moja kwa maana ya masaa 24, ilisema kwamba tuzo za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF sasa zitakuwa zikifanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii. Lengo ni mabadiliko ya hafla hizo za kuwatunza wachezaji bora wa msimu, ni kufanya maboresho ya kulifanya tukio kuwa bora zaidi, kukidhi malengo na mahitaji yake. Kwa mabadiliko haya, hafla ya tuzo za TFF msimu 2023-24 itafanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii kufungua msimu 2024-25. Tuzo za TFF ni tukio la kuzawadia wana michezo waliofanya vizuri katika mashindano yanayoandaliwa na TFF, bodi ya ligi TPLB na matukio mengine rasmi yenye kuambatana na mpira wa miguu hapa nchini. Kwa hiyo bodi ya ligi wao hili jambo si la kwao, na TFF hili ndo lilikuwa jambo lao kuboresha zaidi na kujumuisha matukio yote. Kwa hiyo mkae mkijua tuzo sio za ligi kuu peke yake.
Lakini bado kuna maswali mengi pia hapo. Kwa bodi ya ligi. Bodi ya ligi wanasema wanajivua kwamba hawana
Ili tuzo sio za kwao, wenyewe bado hawana tuzo za msimu.
wakati huo kwenye kanuni zao za msimu ambazo zimepitishwa msimu ulio, yani msimu jana kuelekea msimu huu, kanuni walipitisha wao, na kanuni moja, nani hizi tuzo ni sehemu ya kanuni walizokuwa nazo. Tafsiri yake kwamba bodi ya ligi kuna baadhi ya kanuni wako nazo wanazisimamia ambazo ni mfu, hazifanyi kazi, si ndio maana yake? Kama mna kwenye kanuni zenu mna kipengele kinaelezea habari ya tuzo, alafu kumbe tuzo zenyewe hazipo.
Akina shughuli.
Nani aliyekaa akapitisha hizi kanuni?
In case inatokeaga.
Mimi nauliza tu swali, nani alipitisha hizi kanuni?
Inawezekana waliweka.
Kama mapambo.
Alafu baada ya kuweka,
Anaweza katokea sponsor.
Hiyo
Akadhamini tuzo.
yani huku aliongea nani brother Nabii Meja kwamba unajua muda mwingine tumeruhusu sana ubabe pia.
Meja.
Alitumia lugha hiyo na mimi nirudie hapa hapa.
Inawezekana sio ubabe.
Issue ni ubabe.
Inawezekana ni swala la uelewa pia.
yani.
Sababu hapo kuna vitu vingi.
Hapana Kasuga.
Hapa tunapata break fupi hapa, tutarejea. Punguzeni temper. Leo hapa nipo kama TFF. Bwana, hii ni Kipenga Extra Show ya mashabiki. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza yale mengi zaidi. Leo mimi nipo kama TFF, nitawapa somo pia.